Hi my loves, karibu kwenye channel yetu. Leo ni mara yangu ya kwanza kuosha microlocs zangu. Hii video by the time unaiona this time, but by now microlocs zangu zimeshafika miezi 4. Hapa zilikuwa bado zina mwezi mmoja, zinaenda miezi miwili. Actually mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja kuelekea miezi miwili, unaona bado ziko fresh. Hapa nilikuwa nimeshazi retie, which ni kosa ambalo nimefanya. Sitakiwi kuretie alafu ndo nikaosha, kwa sababu ukiretie alafu ukaosha zinalegea. So ili uoshe na kuzilinda microlocs zako, especially hatua za mwanzo, unafunga hicho kibutu alafu unabana na rubber band, inaitwa braiding and banding. Kwa hiyo hii ni process au ni mbinu ambayo inatumika kuosha locks au microlocs ambazo bado changa, bado hazijafungamana, ili kuepuka kuzifumua, kuepuka kufumuka huko juu. Okay, so nimefanya hivyo kichwa kizima, nafuka na viliga vibutu vya njia mbili hivyo kama hivyo, afu na vibana na rubber band huku mwishoni. Lengo ni kuzilinda huku kwenye ncha zisifanyeje, zisifumuke, kwa sababu zikifumuka huko narudia tena. Natumia shampoo ya Mega Growth Stimulating Shampoo Anti Breakage. Hii ina strengthen, ina maana inaimarisha, inazuia nywele yako kukatika and all that, na ni shampoo nzuri. Though nimebadilisha saizi, natumia shampoo nyingine ambayo naipenda zaidi, nitawaonyesha. So hatua ya kwanza, hakikisha nywele yako yote inaloa maji, lowesha nywele maji, na temperature nimeweka ya uvuguvugu. Kisha unachukua shampoo unapaka, na unapopaka, unapofunga vile vibutu, hakikisha unapata nafasi ya kupitisha vidole vyako humu katikati ya nywele ili nywele yako iweze kuosheka vizuri. Kumbuka nywele inachafuka kwenye scalp, kwenye ngozi, mafuta yanajijenga, yanaziba vitundu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa tunaosha na kuvizibua ili kustimulate ukuaji wa nywele zako na pia kutoa uchafu kwenye ngozi ya nywele yako na harufu mbaya. Kwa hiyo naendelea kuosha kama hivyo, napitisha vidole vyangu chini ndani ya ile misuko yangu. Unaona hizo za juu hazisumbuki kabisa, na maana hazitokuja kufanyaje kufumuka au kuachia huko juu, kwa sababu kumbuka nywele zangu ina mwezi mmoja tu. Umeona? Kwa hiyo lazima tuzilinde. Lakini huko baadaye zikianza kukomaa komaa, unaweza kuwa unaosha bila kuzifunga hivyo. Nitaonyesha kadri siku zinavyoenda, sawa? Kwa hiyo hapa nilikuwa bado zina mwezi mmoja, mkiziona saa hizi zimekuwa vizuri, zimeshafika kwenye stage nyingine. So na zina miezi 4 saa hizi, lakini hapa zilikuwa zina mwezi mmoja na siku kadhaa au na wiki, zinaelekea miezi miwili, kwa hiyo bado zilikuwa changa, okay? Yes, kwa hiyo naendelea kuosha namna hiyo, na kisha sabuni, shampoo yako usioshe sabuni jamani ya kipande, kwa sababu zitagandamana, uchafu humo utaika ule, utajenga ule weupe. So baada ya kuosha na shampoo mara ya kwanza, unaona povu halikuwa jingi. Kwa hiyo kwa sababu nywele zilikuwa zina mafuta mafuta, zina uchafu, ndivyo inavyokuwa. That's why tunatakiwa kurudia kuosha mara ya pili na ya tatu. Kwa hiyo baada ya kupaka shampoo na kusugua mo chini vizuri, mimi na deal na chini tu kwanza, alafu ndo nazisuuza sasa hapo. Umeona, nasuuza vizuri, navosuuza naziminya hizo, nakuwa kama nazikamua ili maji yapite vizuri nako. Kwa hiyo nafanya mara ya pili na mara ya tatu, okay? So hapo naendelea hii, unaona mara ya pili povu limekuja vizuri kabisa, nywele imekuwa sasa ina povu, na nitaendelea mara ya tatu. Sabuni imeniingia machoni, I mean shampoo. Hii shampoo ina asili kama ya mint hivi, inakuwa ina stimulate sana ngozi yako ya kichwa, which is nice. Inazibua vitundu vya ngozi yako ya kichwa na kustimulate ukuaji wa nywele zako. So ni shampoo nzuri, nitakuwa naendelea kuonyesha shampoo nzuri za kutumia za nywele na products za nywele, japo hapa mimi na Microlocs situmii product nyingi zaidi ya mafuta ya kupaka kwenye ngozi, shampoo ya kuoshea na leave-in conditioner kila pale ambapo naosha nywele zangu. So hapo naendelea kuosha. Mara ya pili umeona povu limetoka nono, mara ya tatu pia nimefanya mara mbili na ya tatu. So then naendelea na mwisho wa siku nazisuuza na kisha maji yamepita vizuri kwenye ngozi, povu lote limeisha kabisa kama hivyo, umeona. Alafu naosha, naendelea kusuuza hapo, nasuuza kwa muda mrefu ili mapovu yote yafanyeje, yaishe. Huko chini unaona nakamua kamua hivyo vimikia vyangu kutoa maji maji, na shake kidogo kichwa pia nakamua hivyo kutoa maji. Unaweza ukatumia, mimi nilikuwa kwenye hii nilitumia taulo, lakini sasa hivi situmii tena taulo kukausha nywele zangu. Then natumia hiyo As I Am Drying and Itchy Scalp Care.
Hii ni leave-in conditioner inaitwa As I Am. So nimepaka kisha, I mean, naenda kutumia hiyo kupaka kwenye nywele zangu. Ni vizuri kupaka leave-in conditioner. Leave-in conditioner iko very, natafuta ambayo ni nyepesi. Hii mimi nilipata nyepesi, na ile nyingine ya Mega Growth Leave-in Strength na yenyewe ni nyepesi, ina asili ya umajimaji. Ukitumia product ambazo ni nzito, ambazo ziko very creamy, kinachofanya kwenye nywele zako zinatengeneza, zinajenga, nafanya build up, zinajenga ule weupe, uchafu mweupe kwenye locks zako, na inakuwa ngumu sana kufanyaje kutoa. Kwa hiyo be careful unapotunza locks zako. So hapo tayari nimepaka leave-in conditioner. Ilikuwa wash day kwa haka kabinti pia, na kaona hapa tulifanya wash day pamoja this time. So baada ya kwake zimeshakauka, zishapakwa leave-in conditioner na mpaka mafuta kwenye ngozi. Nimeshaweka video ya mafuta ambayo mimi natumia, jinsi nilivyoyatengeneza mafuta yangu. Kwa nimempaka mafuta kwenye ngozi, then na mstyle. Hii siku alikuwa na dance performance anaenda kufanya, so she was very excited and it was nice. Tumefanya refresh ya nywele zake, anapenda kubana hizo tuti tuti. Actually mimi ndo napenda, yeye ana style zake anazopenda. So nimemconvince tumebana hivyo, then we are dressing up kwa ajili ya kwenda kwenye dancing competition. She's already. So hapa nywele zangu tayari and everything, nilikuwa sina material ya mwisho ya finalizing, so nimechukua hii kwenye Instagram. So thank you for watching, bye bye.